Pasi Milioni, uko sawa sawa?
Mimi niko vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama ulivyonikuta Jumatatu nimetaradadi nikiwa na afya njema, nipo ndugu yako ya.
Mambo yanakwenda.
Mambo mazuri, namshukuru Mungu na tunaelekea elekea, nafikiri wiki ijayo utaiona ile Jumatano ya majivu na kuendelea na Kwaresma. Kama kawaida yangu, jana nimetimiza miaka 13 na miezi 9 la Jumapili ya pili. Kama kawaida yetu, ujue kumbukumbu za masomo lazima uyapitie, na kama ulivyonikuta niko ndo napitia pitia. Jana tulianza na Isaya 58 58:12 mpaka 13.
Tafakari imeenda vizuri. Uzuri tafakari umeielewa bwana.
Nimeelewa jana
Na watu wameshajua injili inatoka wapi.
Jana tu, kama kawaida ilikuwa ni Isaya. So unajua sasa tangu jana mpaka leo ilikuwa Isaya, tukaja Wakorinto. Isaya ilikuwa 58 ile, Isaya 58. Afu kama kawaida tukapiga ilikuwa Korinto 1 ile, afu tukaja kumalizia na Injili mwenyewe Mathayo. Kwa hiyo awali yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tena. Unajua tangu jana mpaka leo nimesoma soma vitu vingi. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele.
Sawa. Pasi Milioni umepotea, tukuoni sasa hivi mjini.
Mimi nipo.
Naona watu wengi ila wewe sikuoni.
Mimi nipo, nimetaradadi, nimetulia. Nipo ndugu yako nikiwa na afya njema tele, balozi wa Glanti kama ulivyonikuta niko kazini.
Sawa, upo ila upo upande gani Pasi Milioni? Tuanzie hapo tukiachana na ule mchezo wenu kwanza ambao umetoa sare kule ugenini. Kwa sababu hapa kuna mpande kama tatu hivi ambao hivi karibuni bila shaka unajua kinachoendelea sasa hivi kwenye klabu yenu baada ya mchezo tu ule wa wenu dhidi ya Petro kumalizika pale kwenye ule wa Tunisia kumalizika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa mkitoka sare. Mengi sana yalitokea baada ya hapo.
Kila mtu na mtazamo wake. Mimi binafsi nipo Simba nguvu moja. Yaani mimi slogan yangu ya Simba nguvu moja, nipo na yoyote yule ambaye anaitakia mema timu yangu ya Simba Sports. Sipo kushoto, sipo kulia. Yaani mimi nipo katika Simba, Simba kama, yaani mimi ni Simba, kwa kifupi mimi ni Simba.
Neutral.
Na kwa kifupi kwa nini nakwambia mimi ni kwa nini mimi nakuwa niko Simba? Kwanza nawapongeza sana viongozi wangu, napongeza sana mwekezaji wetu kwa hichi ambacho wanachotufanyia wana Simba. Kwanza kwa quality ya wachezaji wanaotuletea ni wachezaji ambao unaona kabisa kwamba Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Na ukiangalia sasa ile dirisha dogo, usajili uliofanyika ni usajili makini, usajili wa wachezaji ambao wenye confidence ya kutupa sisi Simba Sports matarajio ambayo tunayoyatarajia. Kwa hiyo mimi kama mimi nipo katika Simba nguvu moja.
Sawa, naelewa upo Simba, lakini mimi ninachotamani kujua kwa upande wako baada ya yale yaliyotokea yote. Umesema upande wako upo upande wa Simba, lakini wengi ambao walikuwa wanarusha maneno kutoka kwa Murtaza Mangungu ambaye mwenyekiti wenu, wengine wakawa wanamkataa mwekezaji wenu Mohamed Dewji, wakasema kwamba waondoke Simba, wanampa masaa 72, lakini baadaye wakarudi wakaomba radhi kwamba wasamehewe yale ambayo waliyazungumza na hayawezi tena kujitokeza kwenye hilo. Wewe umeweza kupata nafasi pengine ya kusikia yale ambayo yamezungumzwa, unayazungumzaje kwa upande wako, ni kama maoni, kama shabiki na mwanachama wa Simba?
Mpira pesa. Mpira pesa. Na mimi katika kumbukumbu zangu kipindi kile tunakutana pale makao makuu ya klabu ya Simba, kipindi kile tuko na kina Geoffrey Kinyange, kina mzee wetu Dalali, baadaye tukaendaenda kwenye mambo ya chaguzi mbalimbali. Yaani kila wakati tulikuwa tuna papatia ile, yani tulikuwa tuna lugha sahihi tuseme vipi, tulikuwa tunahangaika masuala ya kutafuta fedha ya kuitoa Simba yetu inakuelekea sehemu gani iende sehemu gani. Na kipindi kile katika kumbukumbu zangu mimi, wenzetu walikuwa wako na Manji. Kipindi kile wako na Manji, sisi tena ndio unga unga mwana huko ilikuwa hatari. Wachezaji walikuwa wakionekana pale kine sio yoyote akipiga chenga mbili tatu basi akibebwa watu wakishangilia ndo anasajiliwa. Kwa hiyo mimi kama mimi kumbukumbu zangu zilipotokea mpaka zilipofikia, niligundua kabisa mpira ni pesa, na tulipompata mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo tulifarijika wana Simba. Ndio pale sasa hata ile level ya Simba tulikotoka kule kipindi kile yani Simba eti ilikuwa eti Edward Christopher ndio tulikuwa tunamtegemea, wengine aje Uganda, yani ulikuwa unapanga kikosi chako mpaka kana kwamba ni tunajitutumua katika ku brand tu timu yetu, lakini kipindi kile ilikuwa hali sio nzuri sana.
Ikapanda.
Lakini baadaye tulikuja kumpata mwekezaji wetu, na ndo tulipokwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ikawa kama kawaida, hata tukiwepo uwanjani tulikuwa tuna slogan yetu ya mabadiliko, yani si mashabiki tuko uwanjani tuna force Mabadiliko. Kwa hiyo na mabadiliko tuliyapata kupitia mwekezaji wetu Mo Tajiri Kijana, tuliona kile alichotufanyia wana Simba, kana kwamba at least sasa hivi hata Simba Sports tunatisha Kiafrika pamoja na duniani kwa ujumla, na hii imekuja kusababisha mimi kuendelea kusema kwamba mpira pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na tuna maneno yetu kwamba tajiri ya pepewe, tajiri ya pepewe, na kila mtu na mtazamo wake.
Mm.
Mimi mtazamo wangu mpira ni pesa.
Sasa tajiri ya pepewe, alafu kuna watu wengine wanabeza kila ambacho walichokifanya.
Na ndio maana wameomba msamaha.
Mm.
Kama uliwasikiliza vizuri, nimefuatilia, wameomba msamaha.
Wengine wanasema wanafanya makusudi kwamba leo wanafanya hivi, kesho wanarudia tena yale yale, wanaomba msamaha, wanajua kwamba watasamehewa. Lakini kwa kile alichokifanya wewe umekichukuliaje? Yani kwamba walipitiwa au walikuwa wako sawa au wana hoja wasikilizwe?
Amezali wenyewe wameomba msamaha, na sisi Christian tunalisamehe 7 mara 70. Kwa hiyo mtu akishaomba msamaha haina tena haja wala sababu ya kuanza kumjaji, yani kuanza kumuongelea tena.
Mm.
Haya yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Ukishaanza kuleta hichi kuongea hivi na kwa kama unaleta malumbano ambayo hayana sababu ya aina yoyote, kwa sababu sisi wote ni Simba nguvu moja, kama slogan waliotuachia wazee wetu.
Wameteleza yani. Mm.
Mimi nina imani kabisa hii kwa maelezo yao walivyoomba msamaha haito jirudia tena. Kwa mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni mipasi mingi mingi, na imani kabisa umoja wetu na mshikamano wetu, hii kwamba huyu kaongea hivi kaongea hivi, na kwa haina shibe wala haina faida kwa timu yetu.
Mm.
Mimi nachoomba tu wana Simba wenzangu, dua zetu na sala zetu, tuendelee kuisupport timu yetu ilipo, tuendelee kuwepo. Kwa hiyo hicho ndio cha muhimu. Na ukiangalia kwa mfano kama sajili zilizofanyika dirisha dogo zinatusababisha sisi wana Simba tuendelee kuendelea kuipenda timu yetu. Na hii mchezo wa mpira leo umefeli, umeyumba, ni vitu vya katika football. Juzi nilikuwa naona mashabiki wa timu moja ya Uingereza eti sasa hivi wanasema gari yao tayari isha feli breki, wakati ukiangalia na miaka karibu 7 si mingapi tayari washapotea kweli kweli katika mpira, lakini bado wana imani na timu yao na bado wapo mashabiki. La cha kushangaza hata baadhi ya mashabiki wenzetu ambao labda wanaongea hivi wanaongea hivi, nao wanazo timu zao London.
Mm.
Kwa mfano kama mimi timu yangu Arsenal, lakini najua changamoto inayopitia Arsenal na nina imani kabisa iko siku tutanyanyua kwapa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachoomba tu wana Simba zangu, yaliyopita si ndwele, tugange haja, hakuna haja.
Mm. Wewe unaamini kitu gani ambacho kimepelekea wao pengine wazungumze hivi?
Kila mtu na mtazamo wake, sijui kitu gani kilichokuta.
Ni matokeo au ndo kwa sababu umefeli ndio maana wanazungumza haya, au kuna kitu ambacho labda kipo nyuma ya pazia?
Matokeo ndio football uje hivyo. Mimi kusema kufeli bado sijaona kama timu yangu imefeli kama watu wanavyofikiria.
Mm.
Na ndio maana unaposema mtu umefeli inategemea, kwa sababu kama uliona kuna baadhi ya wachezaji tuliocheza nao zile mechi tatu za kimataifa, viwango walivyovionyesha vilikuwa sio rafiki.
Mm.
Lakini ukiangalia kwenye dirisha dogo kuna mechi tuliocheza na Etoile du Tunisia
Mm.
Tunisia Esperance du Tunisia.
Esperance de Tunis.
Ukiangalia mechi tuliocheza nao, ile timu iliyocheza kipindi cha kwanza na timu iliyocheza kipindi cha pili, unakuja kuona ile timu iliyocheza kipindi cha kwanza ndio timu yenye level ya kisimba Simba inavyotakiwa.
First half. Mhm. Nzuri.
Lakini ukiangalia kama ile mechi ni kipindi cha kwanza tulicheza vizuri sana tu, kama hata vitu vyote wachezaji walikuwa na vitu vyote, walikuwa na ball balance, walikuwa na ball technical, walikuwa na ball brain. Lakini kipindi cha pili na baada ya majeruhi kama uliangalia ya Yusuf Kagoma, wakili Msomi, na ukija ukiangalia hata Nangu beki ambaye anaruka mpaka unaweza kusema huu kama ni ndege wa kuruka juu, ile kuumia kwao wale wawili ile kidogo ilileta taharuki hasa kwetu sisi mashabiki mpaka vile vile kwa wachezaji.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana ulikuta hata kuna yule mchezaji ile mistake aliyofanya ile ya kutoa ile boko, katoa assist kana kwamba jamaa akaja kupata lile goli moja, na lile nao vile vile naye lilitutoa sisi Simba Sports katika mchezo. Kwa hiyo mimi binafsi bado na imani na timu yangu, na ukija ukiangalia hii mechi tutakuja kucheza na jamaa wa Angola, ukiangalia ile cha kwanza ile timu ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unakuja kugundua ile ya kipindi cha pili ndo, yani
Wa Angola. Mm. Kipindi cha kwanza mjafanya vizuri, kipindi cha pili mmefanya vizuri, tofauti. Ndio Simba inakuwaje hii pasi milioni?
ndo kisimba Simba. Sasa hii ni rotation ya mwalimu, nafikiri target na nia yake madhubuti ni kutafuta kikosi cha kwanza.
Mm. Mm. Ila mwalimu mnaye, mwalimu mnaye mpaka
Na imani kabisa. Tunaye na tunatamba naye. Mwalimu tunaye na tunatamba naye.
Anaitwa Baka bonge moja la kocha mwenye uredi wa juu, na ukiangalia hana hata mwezi, maskini ya Mungu.
Baka. Steve Barker.
Ndio kwanza ana siku kadhaa, hana mambo mengi, yeye anafundisha.
Mpole kama Mgunda tu yani.
Akishakufundisha Gadola mnene, anaenda pasi zao vile vile, japo Mgunda mweusi yule white.
Wanafanana. Mweupe.
Na ukiangalia kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nao, mimi ndio maana na imani kabisa nachoambia tu wana Simba wenzangu, slogan yetu ya nguvu moja tuiweke mbele, pasi na shaka tutafanikiwa, pasi na shaka kabisa.
Yule Ino ni balaa yule. Nimemtazama vizuri.
Sio Ino peke yake,
Dakika chache tunapewa goli anasawazisha.
sio Ino peke yake.
Na mwalimu bwana.
Kuna Wino si ndo aua ndo kuna Leomba sijui Liemba yule, kuna huyo Aula, yani kuna quality ya wachezaji ambao tuletewa dirisha dogo linakuja,
Liemba. Oula. Hawaimbwi lakini
yani kama ndo kwa mfano, yani ndo turudiane, tuanze hii mzunguko wa klabu bingwa uanze bana,
Okay. Leo.
uanze leo na watupe masharti mechi tucheze leo, kesho, kesho kutwa. Na imani kabisa tunaongoza kundi kwa pointi toshelezi na magoli ya kutosheleza.
Hilo hilo kundi au wakata wakabadilisha.
Tena watuchanganyie yale baadhi ya makundi, huyu anaongoza kundi hili, kundi hili, kundi hili,
Wawaletee.
wangetupa ile kama wenyewe wanasemaga ile kwamba best losers ile, Yaani watupe, watuambie bwana, hebu shindaneni kwanza, shindaneni na wanaongoza ongoza haya makundi yote ya A B C D nini, wale wote wanaongoza, wale wote vinara, tucheze nao, na amani wote tungewapopotoa kwa hii usajili tuliofanya dirisha dogo.
Kweli basi.
Napata confidence ya hali ya juu, hali ya juu mno, nafarijika sana na Simba yangu. Yaani naiona kabisa na target ya wana Simba, Simba tuko tunahitajia ndio hii tunayoiona sasa hivi. Kweli tumepitia changamoto nini na nini, unajua hii hatujazoea ile mechi tatu hujapata matokeo sahihi na mechi zingine hapa hapa Lupaso. Sio mazoea Lupaso tukufunge tuendeleze. Sasa ukiangalia ile game kidogo tulisheki baada ya kupata yale matokeo, afu na sabu na majeruhi ndio yale kidogo tulikuwa tumepata tabu sana.
Nyie mmeshakubali bye bye klabu bingwa. Wenzenu bado matumaini yapo.
Wenzetu gani tena?
Si utani? Wewe umeshasema huku una mpo pamoja.
Kimataifa tuipo nao.
Mpo pamoja.
Kimataifa nisiwe mnafiki.
Alafu unacheka au kaikuleta tena. Basi milioni. Mbona kama haupo nao hivi?
Kimataifa nipo nao. Lakini mwenye kilanga apewi pole. Sasa huku kimataifa mimi bwana sio mnafiki. Nakuwa na timu zote, lakini kila nikiangalia
Piga hesabu zako.
hesabu zangu, unajua sisi ndo tulioyaanza yote haya. Kama tumewatia mkosi wale wote, naona kama nao kama watakuwa hawapo.
Wanawafuata hivi. Wanamfuata mnyama hivi.
Hii kauli za wahenga, kauli za wahenga, samaki mmoja akioza wote wameoza.
Wanaona?
Yaani naiona kabisa hapa sisi Tanzania mwaka huu. Yaani hii bye bye genda.
Kushnei. Bye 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 bye.
Hii bye bye genda hii.
Hata kwa Azam muamini. Baba Ibenge anaweza akapata hata sare kule.
Hii naiona bani yani kosa Mungu kosa. Hii.
Watani na wenyewe wanaomba kula na Ahli amfumue mtu.
Hiyo sasa kuomba hivyo, hii ndio siotaka mimi kulimia dole kwamba fulani apate matatizo wewe ndio uendelee.
Na wenyewe washinde huko. Sina nyie mlianza hivyo hivyo PASI MILIONI lakini Hata juzi baada ya kupata sare mlikuwa hesabu zenu sisi tukipata tunakufunga kule, tunakufunga kule, imeshindikana.
Ilikuwa miaka hiyo kipindi hiyo. Mimi kwanza target, malengo na nia. Unajua ukiwa na kikosi fulani ambacho ukiona quality yake imekuyumbisha, ndio maana nishukuru sana mwekezaji wetu. Target yake baada ya kuona kwamba Simba hii sio ile ambayo ilikuwa imetarajia na quality ya wachezaji sio ile, tukawauza baadhi ya wachezaji, tukakusanya nguvu, tukaleta wachezaji wenye quality sahihi. Kwa hiyo mimi na imani kutokana na hizi timu zingine zote kipimo sahihi huwa wanakipata ndani ya timu yetu ya Simba Sports. Sasa nafikiri baada ya sisi kupata matokeo sio rafiki, na hao nao wamekata tamaa. Unajua
Lazima mnyama aende na sisi tunaenda kufanya nini?
ndio maana unajua tuna kitu kama kushindana. Unajua hata miaka zamani kila mtaa ulikuwa na mbabe wao. Sasa ukiona ule mbabe tayari naye kapopotolewa, nyinyi wengine tena mnakuwa mnakata tamaa.
Nguvu tena zinamalizika.
Hata kama ulisoma vitabu kama mkumbuka Goliati pamoja na ubabe wake, watu wakamsifia wakamsifia. Daudi kaja akampiga jiwe moja tu chali, Goliati pale akawa hayupo. Kwa hiyo Filisti pale akawa wamechanganyikiwa wote kupigwa kwa mtu.
Mmoja.
Na Daudi pamoja na udogo wake yule aliyowafanya kaja kujikuta wale wa Wa Israeli wamekuja kujiona nao wababe, ukiangalia dogo tayari kafanya kweli. Kwa hiyo sisi bila kificho, Simba ndio timu pekee yenye kuleta mwelekeo katika mashindano ya kimataifa na wote wanajua. Ligi yetu hapa nafikiri mwenyewe unaelewa, lakini kwa quality iliyokuwa nayo, amini usiamini, tukutane Jumatano katika uwanja wa KMC, utaona pale sasa Simba nilikuwa nahitaji mimi ni Simba gani. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa usajili tuliofanya na kweli aliyopita Sindwele, tugange ajayo, target ya wana Simba, yani tusishuke sana, tusishuke sana. Hapa mwishoni ndo tumecheza vizuri. Tumekwenda ugenini, asilimia kubwa wote trip hiyo waliocheza ugenini wengi wamepigika pigika. Sisi tumepata suluhu, na ukiangalia mwamuzi ule hakuwa tena rafiki. Shomari Kapombe alikwenda kama kapteni kwenda kumwambia bwana mwamuzi, mbona hii inakuwa hivi na hivi, kosa.
Kapewa kadi.
Kapewa kadi, vitu ambavyo mimi vitu vya kawaida.
Unafanyaje?
Kapteni
Na licha ya kwamba mlikuwa pungufu lakini mkapata goli.
ndo mtu sahihi wa kwenda kupeleka pale malalamiko.
Yeah.
Na hii ndo nataka niwaambie sasa hata wana Simba wenzangu. Kuna baadhi ya mechi watu utakutana na mlazimu wanamwambia kwa nini wachezaji wetu wanakuwa wagumu kwenda kumshinikiza mwamuzi aende kwenye VAR.
Yeah.
Wameona madhara yake yale pale. Shomari Kapombe kenda kwa nia nzuri, kwa tukio sahihi, kwenda kumwambia tu mwamuzi bwana, hapa kuna 1 2 3, kambulia njano ya pili, kala umeme, katoka nje. Tumefungwa goli moja tukiwa pungufu, tumejipapatua, tumesuluhu. Na kama tungeenea, wale tulikuwa tunapata alama tatu pale, ndo tungeweza kufufukia pale pale. Afu na sisi tunatembea na kalkuleta kama wajomba, kama kina mjomba Chogero vile anavyotembea na kalkuleta hii, lakini
Wajomba zenu. Ila wajomba wataenda. Wataenda.
wataenda.
Wakiendelea kupiga maombi ya kule wafungu.
Mungu akiwajalia wataenda, kama ndo maombi. Ujue maombi unaweza kumwomba Mungu, kuna wakati Mungu unamuomba Mungu achoke. Unaweza kumwomba Mungu leo hii akakupa labda mwakani.
Na kule wenyewe wanaomba pia.
Lakini kwa dalili ninavyoziona itakuwa mtani tena kupanda ndege.
Ngumu, pazito.
Labda baada ya kupanda ndege naona ataenda kupanda matembele. Yaani kuna dalili kabisa naziona kupanda ndege kutawaishia, wataendelea kupanda matembele. Lakini kimataifa niko nayo.
Ila PASI Milioni kama umefurahi hivi.
Hamna. Mwenye kiranga pewe pole, lakini mimi ninavyoangalia, nikiangalia mwenendo wao na timu yao inavyokwenda na mechi kadi siku zinavyokwenda, timu yao kimataifa haichezi vizuri. Kama hii juzi unaona kuanzia kati kwenda mbele kama watu hawaeleweki. Walipata nafasi kama tatu, kuna moja kama mbili za Dube niliona kafanya anavyojua yeye mwenyewe, mchezaji professional, umetoka kwenye, umekuja hapa unalipiwa vibali kila kitu. Mzize sawa, juzi katoka kwenye majeruhi, kwa hiyo siwezi kumlaumu.
Huwezi kumlaumu.
Hata ile katika mazingira ya kupiga na nafikiri alikuwa anahofia hata mguu wake utakuwa kwa vipi. Kwa hiyo kuna nafasi tatu walipata clear, lakini walishindwa kuzifanyia kazi. Kwa hiyo watakuja kujilaumu kwa hicho walichokifanya, lakini kutegemea kulimia dole yule afunge yule, yule afunge yule, mimi naona kundi lao watakwenda wenyewe wale wale Waarabu.
Pazito. Shukrani sana.
Hapa moja pamoja ukimbeba chizi lazima uchafuke.